Msanii Diamond Platnumz huyu si mtu wa mchezo mchezo, kwani kadri siku zinavyozidi kwenda ndipo anazidi kufanya makubwa, jambo ambalo watu wengi hawakulitegemea. Tunafahamu tulikupa story hapo nyuma kidogo kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba siku ya Jumatano kutakuwa na usafiri wa ndege. Sasa hatukufahamu vizuri, huenda wanasafiri kwenye ndege au ni vipi. Sasa hii leo muda huu ambapo story imekuwa ni kubwa ni kwamba Air Wasafi, shirika la ndege hili, yani Diamond kazindua shirika la ndege linaloitwa Air Wasafi. Sasa hili ni tukio kubwa sana kuona msanii kama huyu wa Bongo Flava anazindua shirika lake la ndege. Inakuwa ni kusafirisha abiria kwa njia ya ndege. Kama unataka uende Mwanza, unataka uende mkoani au sehemu nyingine yoyote, lakini hatujafahamu zaidi, labda huenda anataka kusafirisha na watu kwenda nje. Na pia story yake ambayo ilikuwa ni kubwa hapo nyuma ni kwamba Diamond Platnumz anategemea kununua ndege. Sasa je, itakuwa ni ndege moja au ni zaidi ya ndege nyingi zaidi? Kwa sababu ukiangalia hata video hii ambayo nimeipata kidogo hapa inaonyesha wafanyakazi ni wengi, lakini pia wadada ambao watakuwa wanatumika kwenye shirika hilo ni wengi. Sasa msanii huyu bwana, hatua hii ambayo ameifanya ni kubwa sana. Kuzindua shirika la ndege si mchezo, maana yake lazima uwe na marubani uweze kuwalipa, lazima uwe na wafanyakazi wa kuhakikisha huduma zote za ndani ya ndege zinaenda sawa kabisa. Kwa hiyo kulipa wafanyakazi wote hawa si mchezo kabisa. Ina maana msanii huyu amejipanga kwelikweli na huenda anaingiza mpunga mrefu sana. Maanake tukichukulia kawaida kawaida tu si kitu cha kawaida. Tumeona hata pia serikali yetu imekuwa ikinunua ndege kwa ajili ya kusafirisha watu na pesa ambayo imekuwa ikitumia ni pesa nyingi sana. Je, Diamond Platnumz ni yeye mwenyewe ndo ameshiriki au ameamua kushirikiana na watu wengine kuanzisha shirika hili? Lakini inaweza ikawa ni yeye kwa sababu alishaonekana akiongea kwamba atanunua ndege. Lakini pia hata story hizo zilikuwa ni story kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Diamond Platnumz kununua ndege ya abiria. Lakini unatazama vizuri video hizo ambazo ziko hapo zinaonyesha kabisa wafanyakazi ni wengi. Lakini tunajiuliza Diamond Platnumz ni show tu ndo zinampa utajiri huu wa kuweza kuanzisha shirika la ndege au kuna biashara nyingine ambazo amekuwa akizifanya? Hayo ni maswali ambayo pia mimi mwenyewe nimekuwa nikijiuliza, lakini pia naweza nikakuuliza hata wewe ambaye unanisikiliza hivi sasa. Ndo tukio hili la moto kwelikweli na ndio tukio ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, Diamond Platnumz kuanzisha shirika la ndege. Hii si mchezo. Unaweza ukachukulia kawaida kawaida tu, lakini ndugu yangu nakwambia hii si mchezo. Unaweza ukafikiria je, imekuwaje rahisi hivyo kwa msanii kama huyu? Lakini amekuwa akifanya show nyingi. Tumeona show huko Uingereza, show nyingine huko Marekani, tours na vitu vingine. Huenda mafanikio ya muziki ni makubwa sana, na hii inaweza ikafungua picha kwa wasanii wengine kuona kuna mafanikio makubwa sana kwenye muziki. Lakini nikuulize swali wewe mdau wangu, unachokiona hapa cha Diamond kununua au kuanzisha shirika la ndege, je, atakuja na ndege ngapi? Maana lazima huwe na ndege inayokwenda Mwanza, huwe na ndege inayokwenda Bukoba, huwe na ndege inayokwenda Iringa, yani mikoa yote uweze kuimudu. Maanake mashirika yale ya zamani tunafahamu yalikuwa yanamudu hizi, yani unaweza ukapiga show Iringa, unaweza ukabeba abiria kutokea Dar es Salaam Iringa, Iringa to Dar es Salaam. Kwa hiyo msanii huyu amejipanga kweli kweli. Cha kufanya ni achie maoni yako hapo kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa tukio hili ambalo amelifanya Diamond Platnumz. Ni msanii mkubwa, lakini pia ameamua kuja na shirika lake la ndege. Niachie comment yako hapo, nitafurahi sana. Lakini wacha nikuachie uendelee kutazama tazama na kuona kitu gani ambacho kinaendelea, na pale utakapopata taarifa zaidi au msanii huyu Diamond Platnumz atakapoongea zaidi kuhusiana na tukio hili la ndege, basi sitakujuza. Cha msingi subscribe hapa ili uendelee kuwa na sisi masaa 24. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kubwa zaidi, naomba uniachie comment yako, tuweke mjadala mdogo hapa. Swala hili la Diamond Platnumz kuanzisha shirika la ndege unalichukuliaje kama msanii kutokea Tanzania, lakini kama msanii ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava ambaye ametokea Wimbo Mbagara ndio kibao cha kwanza hicho kilichomfanya akajulikana, lakini ametokea Tandale, yani kijana wa kimaskini kutokea Tandale mpaka kufikia hatua ya kumiliki shirika la ndege. Lakini ukiachana kumiliki shirika la ndege, anamiliki Wasafi TV, Wasafi FM, Wasafi Lebo ambayo imekuwa na wasanii wengi wametoka na wengine waendelea kufanya vizuri, kama tunaona Rayvanny pia amesaini deal kubwa kwa South Africa siku ya jana. Huenda muziki bwana una pesa nyingi, lakini tunaona pia Harmonize ni msanii ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana. Mbosso tunaona kuna Lava Lava, kuna Queen Darleen, naona kuna wasanii ambao amewashika mikono, kuna Zuchu sasa hivi tunaona mafanikio yake ni makubwa. Hivyo huenda muziki kwa Diamond Platnumz umempa mafanikio makubwa sana. Cha msingi niachie comment yako hapo, nataka kujua unaonaje kuhusu swala hili la Diamond Platnumz kuanzisha shirika la kwake mwenyewe la ndege. Unalichukuliaje wewe kama Mtanzania, kama mtu ambaye unafahamu Diamond alikotoka mpaka hivi sasa alipofikia na ni wapi anakokwenda? Manake kuanzisha hili shirika si kitu cha kawaida. Naomba niachie comment yako hapo, nitafurahi sana. Unajua, na tupo kuhakikisha tunakujuza vitu vizuri kama hivi, tuweke katika mazingira ya positive. Kama msanii huyu anafanya hivi, basi tulijenge hili katika mazingira mazuri ya positive. Unaona video hizo na picha, ni matukio mbalimbali ambayo yanaendelea Mlimani City muda huu ambapo nakupa story hii. Ni Diamond kuzindua shirika lake la ndege. Ina maana anakuwa anabeba abiria au anakuwa anabeba vitu gani? Tujifunze hapa kwa msanii kama Diamond Platnumz, msanii kutokea Tanzania mwenye mafanikio makubwa sana, lakini hana muda mrefu sana kwenye muziki. Tukiangalia ni kama miaka 10 na kitu hivi hapo katikati. Kwa hiyo mafanikio alikuwa nayo na miaka ambayo ametumikia muziki, na sasa hivi kuanzisha shirika lake la ndege, lakini pia anamiliki Wasafi TV, Wasafi FM. Hii ni kitu kubwa sana. Lakini pia Wasafi Lebo. Niambie comment yako hapo, nitafurahi sana. Cha msingi endelea kuwa na sisi masaa 24. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa kama Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi KEVOHARD Kevohard, Msasa kisasa zaidi. Chao.